Gari, lakini kwa namna ya ajabu umekata kabisa na tiketi, ila unakuta kwenye hilo gari siti uliokaa pengine ni siti za VIP au siti za kawaida, unakuta mtu mwingine amekuja amekaa na unamwambia bana, hapa ni pangu, anakwambia hapana, hapa ni pa kwangu mimi. Sasa kiroho, ishara ya namna hiyo tunasema kwamba ukiota ndoto ukiona siti yako imekaliwa na mtu mwingine, maanake ni kwamba unajulishwa kwamba ulimwengu wa roho unapoteza nafasi yako, unapoteza nafasi yako wewe mwenyewe. Na ndio maana Yesu anasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo, anasema kwamba shika sana ulicho nacho, asije adui akaitwaa taji yako. Sasa unaonyeshwa kwamba kiroho kuna roho ya uzembe, kuna mahali ambapo unazembea. Kwa sababu unazembea, ndipo adui anapata nafasi ya kuja ku take over, kuchukua nafasi yako, kwa sababu maandiko anasema, Yesu anasema nitakuja nitakiondoa kinara chako mahali pake. Sasa kiroho manake hiyo kuna namna umezembea, umemwacha Bwana au hujasimama kwenye nafasi yako. Hiyo nafasi unakuta anaichukua mtu mwingine au anapewa mtu mwingine. Kwa hiyo kiroho, ishara za namna hiyo ni muhimu sana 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 ukaweza kuzishughulikia katika maombi na kuzikataa. Mwambie Mungu, ninaomba nafasi yangu isichukuliwe na mtu mwingine. Mwambie Mungu, ninaomba huduma yangu isichukuliwe na mtu mwingine, maisha yangu yasichukuliwe na mtu mwingine. Kwa hiyo